Hapa wilayani, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe salamu ndogo kwamba Chama cha Mapinduzi kilikwenda kwenye uchaguzi mwaka 2020 na kikatangaza ilani na kikauza ilani kwa wananchi, na wananchi kwa kauli moja wakachagua Chama cha Mapinduzi kukiweka madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya serikali kuwa madarakani, serikali inatekeleza ilani kutumia watumishi wa umma ambao ndio sisi. Nataka kukuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mkataba wa wananchi na Chama cha Mapinduzi umeletwa kwetu kwa ajili ya kutekeleza na kutengeneza barabara nzuri ili mwaka 2025 uwe ni wakati wa kueleza tuliyoyafanya na kuomba ridhaa nyingine kwa wananchi ambao sisi tuna imani wananchi watatoa ridhaa hiyo kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, I promise na ninakuahidi, mimi niko hapa na wewe, tumesafiri kwa miaka miwili, yale yanayoangukia wilaya ya Babati mpaka tunakwenda mwaka 2025 yatakuwa yametimia kwa 100%. Miradi ya maendeleo kwa maana ya huduma za jamii, maji, hospitali, mashule, miundombinu kwa maana ya barabara, umeme na kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa maana ya mikopo ya 442 na kusimamia ukusanyaji wa mapato ya ndani. Hayo mambo Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa maagizo yako wakati wote, na kuahidi tutakwenda nayo vizuri na tutakurahisishia kazi baadaye ili usitumie nguvu kubwa sana ya kueleza yale uliyoyafanya. Tunashukuru kwa maagizo ambayo chama kinatoa wakati wote, wakati wa kukagua utekelezaji wa ilani, na wakati wote tumeendelea kupata ushirikiano mzuri kutoka kwako, miongozo na malezi, na mimi naendelea kukuahidi kwamba tutafanya yote yale ambayo wakati wote umekuwa kutuagiza ili kutii na kuheshimu mamlaka iliyotuweka sisi kazini. Na shughuli hapa ni kubwa. Niwapongeze sasa sana watu wa Maisaka kwa kazi nzuri wanayofanya ya ujenzi wa ofisi. Ni lazima chama kikubwa kama Chama cha Mapinduzi kiwe na sehemu nzuri ambayo wanachama watakuwa wanakuja kupokea huduma. Kwa hiyo mwenyekiti wa kata, rafiki yangu, hongera sana kwa kazi nzuri ya kujitolea. Vilivyo tumechangia shilingi milioni 1. Baada ya kusema haya jamani, tumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Chama chetu kimekuwa kikubwa sasa, tunaelekea kuwa na miaka 46. Wananchi wameendelea kuwekeza kwa Chama cha Mapinduzi mapenzi na hisia zao, lakini mapenzi na hisia za wananchi kwa Chama cha Mapinduzi hayaji hivi hivi, yanakuja kwa sababu chama kimefanya kazi ambayo inaonekana, na sisi silaha yetu ni moja, tuendelee kufanya kazi sana, tuendelee kuwa wasikivu kwa wananchi, kwa sababu wananchi wametuamini, yale wanayoyataka tuliowaahidi na mengine yanayotokea barabarani, tuendelee kuwasikiliza ili chama kiendelee kuonekana ndio baba ndio mama, mwananchi aende kwenye chama akiwa na lolote, na sisi mwenyekiti, kwa lolote mtakalolileta kutoka kwa wananchi, sisi kazi yetu ni kufunga mguu na kwenda kutekeleza, kwa sababu mtaji wa chama ni watu, na watu ndio wamekiamini chama. Kwa mwisho wa siku kazi yetu wote ni kuwahudumia watu waliotuamini ili tuendelee kutengeneza imani yetu ambayo imejengwa kwa miaka 46, ili miaka 46 mingine 46 Chama cha Mapinduzi kiendelee kuwa chama kikubwa, sio Tanzania, ni Afrika pamoja na ulimwengu. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana. Nimeambiwa pia mtakuwa na harambee baadaye. Mimi nitakuachia mchango wangu wa harambee hapa ukiwa ni tofauti na ile 500,000 niliyompa huyu bwana. Hii ni maagizo yako, lakini nitakuachia yangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Jamani, nawashukuru sana. Namshukuru Rais kwa kuniteua tena na kunielekeza niendelee kuwa hapa. Kwa hiyo kazi iendelee na ofisi yangu iko wazi. Wote nyinyi ni comrades na marafiki. Karibuni sana kwa lolote ambalo mnafikiri chama mmesikia na serikali hatujafanya vya kutosha, ili tuwe na safari ile ile moja kuhakikisha kila mnachokipata kutoka kwa wananchi mnatuletea.